Hii ni Miracles of Voice of God kutoka kwa Andrew Kilulu, imekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu kuishi pamoja na Mungu. Ungekaa wapi na ukawa unaishi pamoja naye Mungu? Ungekaa wapi uonekane nawe uko pamoja na Mungu? Unaonekana vipi ili uonekane kwamba uko pamoja na Mungu? Hakika yake nakwambia, kuishi pamoja na Mungu haina maana ukakae katika kiti chake cha enzi, bali ni kuwa katika uwepo wake Mungu. Kuishi pamoja na Mungu haina maana utoke hapo ulipo ukaenda kukaa katika kiti chake cha enzi, lamani ya mwonekano wake, kwa uwepo wake, ndiyo ukasema upo pamoja na Mungu, umeishi pamoja na Mungu. Lakini nataka nikwambie kwamba kuishi pamoja na Mungu unaishi ukiwa hapo hapo ulipo, katika ufalume wake, katika uwepo wake. Na uwepo wa Mungu upo katika mbingu na nchi, uwepo wa mbingu na nchi, uwepo wa chochote popote pale kilipokuwepo. Na kufanya kuishi pamoja na Mungu ni wewe kuishi katika dunia, kuishi katika mbingu, yani hapo hapo ulipokuwepo, katika umbo la mwonekano huo, lamani hiyo hapo ulipo, kama vile ulivyoonekana naye Mungu ndani ya ufalume wake, ambapo hakutoka pale alipokuwepo akikutazama, yani akikuumba, nawe ukawa ndani ya ufalume wake, bali ni mwangaza wake ulitoka katika kiti chake cha enzi, katika lamani ya mwonekano wake, ikakumulika hapo ulipo, na ndipo kwa kuwepo kwako ukapata jina kwa hilo unaloitwa, sawa na lamani ya mwonekano wako. Na kufanya hapo hapo ulipo kwa kuonekana kwako, ndipo unapoishi pamoja na Mungu, kwa kuwa ulionekana ndani ya uwepo wa ufalume wa Mungu, ndani ya ufalume wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuishi pamoja na Mungu, kitu cha kwanza ujue ulionekana wapi. Mungu alikuona ukiwa wapi? Uwepo ulikutazama ukiwa wapi? Uwepo wa dunia ulikutazama wewe ukiwa wapi? Uwepo wa wazazi wako ulikutazama wewe mtoto ukiwa wapi? Wakakupa jina gani? Uwepo wa wewe kichanga tumboni mwako ulitazamwa na wazazi wako ukiwa umekaa hapo, ukapewa jina hilo. Uwepo wa baba yako alivyokutazama ukiwa mbegu ndani ya maviuno vyake, wewe hapo mama yako, uwepo wake alipokutazama wewe ukiwa katika mayai yake, alivyokutazama wewe ukiwa katika tumbo lake, alivyokutazama wewe ukiwa katika kuzaliwa, ulikuwepo. Ulipokuwepo ndipo akakutazama na akakupa jina hilo la kuwepo kwako, sawa na lamani ya mwonekano wako huo. Kwa hiyo kwa kuonekana kwako hapo na yeye ndani ya ufalume wake, ndani ya familia yake, ndani ya viuno vyake, ndani ya tumbo lake, ndani ya ndoa yake, ndani ya kijiji hicho na popote kwa uwepo wake, ndipo wewe ukawa wa hapo, ukaishi pamoja na yeye. Kwa hiyo Hapo ulipoonekana na kupewa jina hilo, ndipo nyumbani kwenu, ndipo ulipo pamoja na yeye Mungu. Hapo ulipo unaishi pamoja na Mungu. Haijalishi alikuona hapo yeye akiwa mbinguni, lakini hapo hapo ulipoonekana, umeonekana uko ndani ya ufalume wake, na kufanya hapo ulipo unaishi na Mungu. Kuishi pamoja na Mungu, kuishi pamoja na uwepo, kuishi pamoja na mume wako, kuishi pamoja na mke wako, kuishi pamoja na watoto wako, kuishi pamoja na dini yako, kuishi pamoja na taifa lako, kuishi pamoja na dunia, kuishi pamoja na uwepo wa chochote pale kilipokuwepo kwa umbo lake, kuishi pamoja na uwepo wa Mungu, yani vyote vilivyopo, yani vyote ambavyo vipo katika mwonekano wake. Ni kwa wewe kuishi hapo ulipo, kwa kuwa hapo ndipo ulionekana na ufalme, hapo ndipo ulionekana na wazazi wako ukaitwa mtoto, hapo ndipo ulionekana na wazazi wako ukaitwa ujauzito ndani ya tumbo la mama yako, hapo ndipo ulionekana mbegu na ndani ya viuno vya baba yako, hapo ndipo ulionekana kwa mwonekano huo na ukaitwa jina hilo. Hapo ndipo ulionekana kabila hilo na ukaitwa jina hilo sawa na mwonekano wa umbo lako. Ukaonekana, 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 ukaonekana na vyote mbinguni na duniani, kwa kila kimoja kikakutazama hapo, nawe hapo ulipo ukawa ndani ya ufalme wa kila kimoja, ndani ya ufalme wa wanyama wako, ndani ya ufalme wa mashamba yako, ndani ya ufalme ya wazazi wako, wa watoto wako, ndani ya ufalme wa taifa lako, dini, majirani, yani vyote popote pale, pasipo kubakiza chochote. Na kufanya hapo ulipo upo pamoja na Mungu, ikiwa na maana upo pamoja na vitu vyote kwa maumbo ya mwonekano wao wote, upo pamoja na lamani zote. Wewe ndiyo lamani zote. Kwa hiyo kuishi pamoja na Mungu ni wewe kuishi hapo ulipo, kwa kuwa hapo ulipo hakuna tarajio la kuwa kwingine, kwa kuwa hapo ulipo ndipo ulionekana kwa jina hilo, kwani ukiwa kwingine utaitwa jina lingine, sio hilo ulilo nalo. Ukiwa kwa mume wako utaitwa jina lingine la ndoa, mke wa fulani. Ukiwa kwa mke wako hautaitwa jina hilo, utaitwa mume wa fulani, yani kwa lile jina la ndoa. Na ndivyo lamani ya mwonekano wako ikawa na wewe, na kufanya wote mlipo mkawa ni sura moja hapo ulipo. Mungu akakutazama akiwa katika enzi yake ya ufalume wake, mwangaza wake ukatoka na kukumulika hapo ulipo, nawe ukawa mtu kwa jina sawa na umbo hilo, nawe ukawa mwanamke, nawe ukawa mwanamume. Ni nuru ilikumulika hapo, na hapo ndipo nyumbani kwenu, na hapo ndipo upo pamoja na Mungu. Haikuhitaji utoke hapo ukaenda kwenye kiti cha Mungu, kwenye kiti cha enzi yake alipokutazama, alipokuwa amekaa na kukutazama, ukasema nimekuja utoke hapo ili nikae na wewe. Kwa hiyo kukaa pamoja na Mungu haina maana wewe ukakae kwenye kiti chake, ukakae kwenye lamani yake. Kuwa pamoja na mume wako haina maana wewe ukawe na umbo la mwanamume. Kukaa pamoja na mke wako haina maana kwamba wewe ukawe na umbo, ukakae kwenye umbo la mwanamke. Kuwa pamoja na wazazi wako haina maana wewe ukakalie umbo la wazazi wako. Kuwa pamoja na watoto wako haina maana wewe ukakae kwenye mwonekano wa watoto wako, bali hapo hapo ulipo, kwa umbo hilo la wanamke wako, kwa umbo hilo la wanamume wako, kwa umbo hilo la uzazi wako, kwa umbo hilo la utoto wako, hapo hapo ulipo ndipo upo pamoja na wazazi wako, upo pamoja na watoto wako, kwani ulionekana hapo na ndipo ukapewa jina hilo, kwani nawe ni wa ufalume wa wazazi wako, uko ndani ya ufalume wa watoto wako, uko ndani ya ufalume wa mwanamke wako, wa mume wako, uko pamoja na Mungu, upo pamoja na mume wako. Lakini ukiwa na mume wako, jina lako linaitwa wewe ni mke wa fulani. Yani ni ndoa ndiyo inaonekana kwa mamlaka yake. Ukiwa kwa mke wako, wewe utaitwa ni mume wa fulani. Kwa hiyo, kwa wewe kuwepo hapo katika umbo la mwonekano wako huo, ndipo uwepo wa Mungu upo hapo, ndipo unakuwa unaishi pamoja na Mungu. Utoke wapi, uende wapi, ukamtafute Mungu, ingali yeye amekuona hapo hapo ulipo katika umbo hilo na kukuita jina hilo. Utoke wapi ukaenda kuutafuta uwepo, wakati uwepo umekutazama hapo, nawe ukawa ndani ya uwepo huo. Hapo ulipo ndipo ulipo uwepo wa Mungu, ndipo ulipo uwepo wa familia yako, ndipo uwepo wa ndoa yako upo, ndipo uwepo wa familia yako ipo. Ndivyo ilivyo katika taifa na taifa, kwamba wewe uko pamoja na taifa lako, kwa kuwa ulipo hapo taifa lako limekutazama hapo ulipo, lilikutazama ukiwa hapo hapo na kufanya uende wapi ili ukaishi pamoja na taifa lako, ingali hapo ulipo upo na taifa lako. Ishi pamoja na Mungu, ishi pamoja na taifa lako, ishi pamoja na uwepo wa vyote vilivyopo, kwa kuwa hapo ulipo ulivyoonekana kwa umbo la mwonekano huu, ulipoonekana na dunia na ukapewa jina hilo, ulipoonekana na mbingu ukapewa jina hilo, na jina hilo ukawa umepewa sawa na mwonekano wa lamani yako, ukiwa umepewa na mbingu na dunia.
Yani jina hilo ni la mbingu na dunia, yani la uwepo wa Mungu, la ndani ya ufalume wa Mungu. Yani hapo ulipo ndipo uwepo wa dunia, ndipo uwepo wa mbingu, ndipo uwepo wa kila kitu popote pale kilipo kilivyokutazama, kwa kuwa hapo ulipo kwa umbo la mwonekano wa lamani yako hiyo haufanani wala haupo ambapo mwingine anaweza akakaa katika umbo lako hilo na kufanya wewe kwa kuonekana kwako hapo katika ufalume wa Mungu ukawa wa kufanana kweli kweli na sura ya Mungu kwa usamani sawa na yeye, ili hapo ulipo ibaki ni kupumzika na kufurahia uwepo wako wa milele, kwani hakuna wa kuchukua wala wa kupunguza, wala wewe haukuchukua kiti cha mwonekano wao, wala hukuchukua lamani yao nawe ukawa na lamani yao, bali wewe ukawa ni upya wa lamani ya mbingu na nchi, wa mwonekano wa sura ya Mungu. Kwa kuwa hata uzunguke wapi, utafute umbo la mwonekano wako hautalipata, kwa kuwa ni pekee, ndivyo lilivyo. Hata uzunguke wapi, utafute lamani ya taifa lako hautaipata, bali lamani ya taifa lako itabaki kuwa hiyo. Hata uzunguke wapi, utafute lamani ya ndoa yako, ya kijiji chako, ya dini yako, hautaipata, kwa kuwa iko moja tu ambayo ni hiyo iliyoonekana na Mungu katika uwepo wa Mungu, katika ufalume wa Mungu, kwa pumziko na raha ya Mungu. Kwa hiyo ishi pamoja na Mungu, kaa pamoja na Mungu na upate pumziko pamoja naye. Na hapo ulipo umekaa pamoja na Mungu. Hapo ulipo upo katika ufalume wa Mungu, ukiwa katika upya wa sura ya mwonekano wako huo hapo ulipo, au lamani hiyo ulipo hapo kwa mwonekano wako huo wa umbo lako hilo ni ukamilifu wa umbo la dunia, yani vyote vilivyo katika kuonekana, sura zao ndiyo imekamilisha ukawa wewe mmoja. Na kufanya kwa kuonekana kwako wewe mmoja, ina maana mbingu na dunia imeonekana katika lamani hiyo. Haijalishi kaumbo kamuonekano kako ni kadogo kiasi gani, kama ilivyo siafu mdogo, bali ilo umbo lako ndiyo ukamilifu wa mbingu na nchi, yani mbingu na nchi ilivyokutazama katika ufalume wake, na wewe ndiyo umoja, sura moja ya mbingu na nchi. Ndoa yako, kabila lako, taifa lako, dini yako, dunia, na kufanya popote utakapokuwepo, popote hapo ulipo, ukiwa katika mamlaka yako ya jina hilo, mamlaka ya ndoa, mamlaka ya familia, mamlaka ya taifa, mamlaka ya dini, mamlaka ya dhehebu, mamlaka ya mbingu na nchi. Wewe ndiyo kwa mwonekano wa lamani yako hiyo moja au umbo lako hilo moja ndiyo umekamilisha, kwani ni pekee katika kuonekana kwake. Kwa hiyo ishi pamoja na Mungu, ishi pamoja na mke wako, ishi pamoja na mume wako, ishi pamoja na watoto wako, ishi pamoja na wazazi wako, ishi Pamoja na kundi lako hilo, ishi pamoja na ndoa yako, ishi pamoja na majirani zako, ishi pamoja na wanyama wako, ishi pamoja na wadudu wako, ishi pamoja na mimea, mashamba, dunia, mbingu na kila kimoja pale kilipo, kwa kuwa hapo hapo ulipo ndipo unaishi pamoja na vyote. Hapo hapo ulipo ndipo unaishi pamoja na mume wako katika ndoa hiyo, na mke wako katika ndoa hiyo, na familia yako katika ndoa hiyo, na hakuna kwingine kwa kuitafuta ndoa, bali hiyo yako ilivyo ni maalumu na ni ya pekee katika ndoa zote kwa mionekano yao, kwa kuwa zote ndio imefanya yako ikawa moja. Yaani muonekano wako huu ndio ndoa zote zinaonekana hapo. Anayeweza kukaa katika kiti cha ramani yako au umbo la muonekano wako ni umbo lako mwenyewe, yaani ikiwa na maana ni wewe mwenyewe. Inaweza kukaa katika taifa lako ni taifa lako lenyewe, pasipo kujalisha umeonekana na taifa gani, umeonekana na mume gani, umeonekana na mke gani, umeonekana na nani, bali hapo hapo ulipo wewe ni huyo. Ila ukionekana katika uwepo wa mbingu, katika uwepo wa taifa, katika uwepo wa chochote pale, basi wewe unakuwa na mamlaka ya vyote hivyo. Yaani wewe unakuwa na mwonekano wa vyote hivyo. Wewe ndio unakuwa ramani moja ya mbingu na nchi kwa mwonekano wake, kwa uzuri wake. Kwa hiyo nenda uishi pamoja na Mungu, kaa hapo hapo na uishi pamoja na Mungu, kwa kuwa hapo ulipo ndipo ulipoonekana na Mungu na kuitwa jina hilo. Hapo hapo ulipo ndipo ulionekana na taifa lako ikaitwa biashara hiyo. Ndipo ilipoonekana na dini yako ukaitwa jina hilo. Ndipo ulipoonekana na mataifa ukaitwa taasisi hiyo. Ndipo ulionekana na mbingu na nchi na ukaitwa jina hilo, dunia au mbingu. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa katika pumziko, kwa kuwa ulipo hapo haujaiba sura ya mwingine, hujaiba umbo la mwingine, kwani hata ajitahidi vipi mwingine kutafuta kuchukua umbo lako, bali halitakuwa umbo lako. Akiongeza chochote kitakuwa ni jina lingine. Ulichukua umbo la mke wako na ukawa sio wewe tena, bali ukawa ni mume wa mke wako, yani ndoa. Ulichukua umbo la mke wako, la mume wako, nawe ukawa sio wewe tena, bali ni mke wa fulani, yani ndoa. Ukachukua umbo la watoto wako ili liwe kwako, nawe ukawa sio kwa jina hilo tena, ukaitwa baba au mama wa watoto hao, au mtoto wa wazazi wao, wa wazazi hao, yani familia hiyo. Ukachukua umbo la majirani, ukachukua umbo la kile, na ukaitwa kijiji, ukaitwa taifa, ukaitwa mataifa, ukaitwa ukanda fulani, ukaitwa dunia, yani vyote popote kilipo. Kwa hiyo hapo ulipo ni ukamilifu wa mbingu na dunia, ni ukamilifu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo kaa Na upate pumziko katika uwepo huu wa Mungu. Kaa utulie, pata pumziko, pata raha ya kuwepo kwako kwa hicho unachokifanya, kwa umbo la mwonekano wako huu, hapo hapo ulipo. Pokea kukaa pamoja na Mungu, kukaa katika ufalume wa Mungu, kukaa katika pumziko la Mungu na amani ya raha ya kukaa pamoja na Mungu iwe pamoja nawe.